Queen, hivi kweli imeanza?
Kama kawa kama dawa, hivi ni kweli kwenye TV yako unavyojua sisi tunafanya vitu vya utofauti, na leo tunaenda zetu kwa Mavokali. Yeah, unyama ni mwingi afu hapa si ndo kwake, mtulie kwanza Juma. Mimi naitwa Motown Sanya na tumekuja kufanya jambo letu, lakini kikubwa ni kwamba hajui nini ambacho sisi tunaenda kukifanya siku ya leo, lakini leo kuna mtego ambao sisi tunamtengenezea pasipo yeye kujua. Tulia hapo kwenye TV yako, twenzetu kwanza kwa Mavokali, afu utaona kila kitu ambacho kitaendelea. Oya baba, oya baba mtumbadi, inakuwaje mzee wangu? Unyama ni mwingi, tuko vizuri kabisa baba.
Nyama ni mwingi kabisa.
Naona umepoa nini, mziki unalipa baba.
Alhamdulillah bwana, sasa hivi tofauti na mara ya kwanza.
Au vipi?
Yeah.
Mapato yakipatikana tunapata.
Oa bro, mwenyewe naimba, nipe support mwanangu. Amini mimi naimba kweli, mwenyewe nipe support.
Ah, huyu mwana anazingua huyu.
Au nikuimbie kidogo? Wewe sio producer wake mwenyewe, nyimbo umerekodi wewe au nikuimbie?
Sasa anaweza akatoka kule akasema aje kuimbua mpaka huko. Hapa akija mimi nitamzingua hapa.
Angalia namba, mbona namba yenyewe hapa haionekani? Ah, ngoja kwanza nihakikishe.
Ah, sasa naenda kuhakikisha wapi?
Ngoja nihakikishe.
Akija mimi namzingua sana. Hapa atakuja kufanya fujo hapa, mimi nitakuja tulia tulia tulia.
E bwana, inakuwaje? Nembo ya mtaa, niko na Mavokali au sio bwana eh? E bwana, kwaje mzee wangu?
Shwari bro.
Kitambo unajua eh? Mimi nakumbuka ilikuwa 2000 na ngapi, ilikuwa Mbagala kule.
Kitambo sana.
Ilikuwa 2000 na ngapi ile tukapiga cover yetu fulani hivi.
Eti nikuite hodari, kileta kipepeo nikupepe. Steams nawaza kwenda mbali, nami nikate koba nitembee. Maisha yangu sadali, kutokukimbizana na wazee. Sometimes kabali gizani. Si, ona.
Sasa hivi naona unafanya vizuri sana. Imekuwa ni wakati wako, tunaweza kusema wakati wa Mavokali.
Shukrani sana. Yeah.
Umetoa track ambayo sasa hivi track inasumbua kila kona ya dunia, unajua eh? Sio jambo dogo hilo mzee wangu.
Kabisa.
Nataka nijue tu kitu kimoja. Wakati unaitengeneza ile track, ilikuwa ndio track ambayo kweli nimeplani itoke au uliifanya tu ukasema hii bana hii itakujaga kutoka wakati mwingine?
Plan ilikuwa ifate, ilikuwa itakiwa ifate video ya DX. Nilikuwa nimefanya ngoma ya DX lakini ilikuwa haina video, material ilikuwa amefutika. So plan iliyokuja nyingine sasa ikabidi sasa niachie goma hili kulingana na muda ambao ulikuwa kidogo nimekaa na material ilikuwa amefutika DX na mashabiki walikuwa wanataka video. So plan iliyokuja, goma lilikuwepo ndani tayari la Komando, tukaona basi kuliko kuwachelewesha kuwapa tena video ya DX, tutajikuta kwamba tumechelewa sana kuwapa video watu tena, unajua mashabiki tena. Tukaona bwana, hebu tuwape kitu kipya, tuwape chupa jipya, goma jipya, mpinduko mpya. Ndio tukalisogeza pap.
Au sio? Wakati umetoa ile track, mtu wa kwanza kabisa kumsikilizisha alikuwa ni nani?
Nakumbuka mtu wa kwanza ambao yani nilompelekea do bwana, nikaanza kutoa mafaili kwa sababu mimi watu wangu ambao nawapelekea ngoma ni wale wale, timu yangu nini, maproducer wanasikiliza. Lakini mtu ambaye kidogo nilimpelekea akashangaa, nakumbuka alikuwa ni dada yangu.
Ah, bro.
Dadako mzazi?
Mavokali.
Inakuwaje?
Nakuaje bro?
Kama kawaida inakuwaje?
Nampa itakuwa kuna tatizo mzee wangu. Poa.
Ni aje?
Kama kawa.
Kama kawaida niambie.
Unyama.
Bro, nimefurahi sana kukuona.
Shukrani sana ndugu yangu.
Wewe mwenyewe na kitaifa hapo mbele hapo, sema nikupo sikugumii. Yaani kila nikipita sikugumii ndio ukitoka.
Ungeacha baba.
Tulia kwanza bro. Kwani tuna tatizo? Mimi na shabiki yake mzee, naongea naye shabiki yake. Bro, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo, mimi shabiki yake mzee.
Stari.
Bro, aso bado bro, picha. Ah, hii ndo nafasi mzee. Sasa mimi nitamuona wapi? Picha bro. Hii.
Do.
Sawa poa bro, sorry jamani, ila picha.
Poa, hemu malizana naye Mavokali, malizana naye.
Wewe una tatizo, sogea kwa hapo kidogo.
Baridi. Mimi
Mimi nitoke au?
Wewe tulia tu hapo, kwani hiyo picha nakupata?
Ndio.
Ah.
nakubali ndugu yangu.
Oa unyama.
Unyama sana.
Da, oa so poa ujue.
Nakubali mwanangu.
Tuendelee sana.
Mavokali ile
Kwa tuendelee basi sana.
mapo po po. Hatari wewe mzee wangu.
Tatu.
Poa, haina noma.
Nakubali ndugu yangu.
Tuko tunaendelea hapo, sema fresh. Umefanya track na Rayvanny. Watu wengi wanajua kama Rayvanny amekubless au kuna vitu labda tumekubaliana bwana, track likiondoka ili kuna mapato fulani lazima tugawane au inakuwaje?
Oa bro.
Hapana track
Oa.
Wewe
ilikuwa.
Oa.
tunarekodi mwanangu.
Ah, sema kama picha haijatoka vizuri, wewe mwenyewe angalia kaka, picha haijatoka vizuri bwana.
Basi ngoja tumalize utapiga.
Simu yako. Wewe hamna, ngoja mimi sinamaliza picha tu, mimi mshabiki yake mzee, kwani kuna tatizo?
Tumalize, sisi tuna haraka basi.
Simu yako mzee.
Ya nini sasa?
Piga hata picha inatoa vibaya. Wewe ni mwimba vokali yenyewe mimi nikiposti. Huyu mtu mkubwa.
Basi ni
Simu yako.
Tulia basi hapo kwanza tumalizie. Dakika moja sawa.
One time. One time. Sasa si one time, mara moja.
Hebu malizana au ndugu yako bwana.
Wewe mshabiki unanipinga kaka, unanipinga.
Wewe ushapiga picha mwanangu?
Wewe si unakaa hapa hapa umesema.
Yaani mbovu, yaani picha imetoka vibaya. Au ngoja nikuonyeshe, picha imetoka vibaya.
Sana tupige basi tunaye.
Ndio maana huyu hapa simu yake.
Unajua tunaenda wapi tunapiga na madii.
Ndio.
Si nikwambia jana nikwambia tunaikule tumemkosa.
One time.
Tupige tuue tuondoke.
Bro, unaona nikazia mzee wangu safi,
Hebu mpe simu yako apige, mpige na simu alafu
Sasa kama unakaa hapa tu
unanikazia kaka.
utamtaja.
sasa utampata.
Ah, piga simu yako.
Basi poa, simu huyo kakaza poa simu yako.
Piga simu yako.
Hii miausho.
Simu yangu imezima chaji, imezima simu yangu.
Bro, unanikazia kweli mavokali.
Ndugu yangu simu yako si unayo ndugu yangu, tupige picha.
Picha inatoka vibaya nikiposti na kuaje?
Do.
Imetoka vibaya. Ah, simu yako haiwezi kuwa bovu kwa bro, unanikazia kweli mshikaji wangu.
Hebu njoo basi ongea naye basi tumalizie hapa.
Wewe sasa unakaa mtaa utamcheki tu basi.
One time.
Njoo huko unaitwa.
One time. Ah, mimi nataka yeye au simu nige basi simu yako mimi nipige.
Nenda kwanza. Hebu ongea naye.
Ah, sasa.
Endelea sana.
Sasa si one time unapiga bro, mbona mwenyewe ana roho hiyo, nyewe mnakaza wanangu.
Basi punguza sauti basi.
Sasa siongee naye kwanza.
Mbona mwenyewe ana roho hiyo? Ah, mimi nataka simu nipige picha.
Sasa
Maana hapa kishaingia ndani mimi nikipita tena simuoni.
Yao sasa.
Ah, unanikazia mwanangu. Oa, mimi shabiki yako sana.
Piga picha. Mpe simu, piga picha ondoke.
Umeelewa?
Oa tupige picha.
Sema hapo unaonekana kama unataka
Sikia,
Simu yangu
kunikazia.
sikia.
imezima chaji ndugu yangu, mbona hivyo
Wewe
Haiwezi kuzima chaji,
sasa?
sikia basi.
unanikazia mzee
Msikilize huyu hapa anachokwambia, subiri
Oh, sema mwana anazingua.
wangu. Ah.
msikilize kwanza huyu hapa. Makelele anaingia basi.
Mwana anazingua.
Sasa kwani si one time tu bro, unaonekana nikazia mshikaji wangu.
Mwana anazingua.
Ndio sasa si chapu mi picha bro, picha nachukua hata dakika 5 kweli.
Piga friend ataenda yule atakutumia.
Kweli kuna tatizo mzee wangu kupiga picha kaka.
Kaa basi hapa tuwe, kaa hapo tuwe.
Sawa. Sasa hapo si unyama tu wanangu. Ngoja kwanza na kijasho hapa.
Mwana mbona kawaka sana.
Hamna wewe mimi nakusalandia muda wote mshikaji wangu.
Ah, washabiki kidogo. Sasa hapo jiandae, umeshajua unakaa hapa.
Nakubali.
Baridi.
Oya ni au sio?
Yes, tunalisa tume kabisa sasa huku.
Nakubali. Tumia nimpe namba yako sasa yule nitatuma nani leo.
Ah, wewe wenyewe mnaweza kuzitumia, mnaweza kufuta hapo mimi.
Ah, mwanangu nakutumia mbona hivyo tena?
Nisipate nige mimi nitume mwenyewe.
Ah, nenda kule.
Oya Samuel, andika tu namba. Andikia tu namba. Lete njoo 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 mwanangu njoo njoo.
Mbona una roho hiyo mzee wangu, anakaa kama kunikazia.
Njoo njoo. Njoo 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 niandikie namba.
Njoo basi mimi niandike namba kabisa.
Ah, tulia na muandikie namba.
Sasa picha zipo huko mimi na
Usiwaze usiwaze. Wangu andikie namba usiwaze. Andika namba yangu.
Sana namba twende.
Andika namba basi tuwe jambo.
sasa nyewe mnitumie. Wewe mavokali kwa unanikataa mwanangu.
Andika basi namba ndugu yangu.
Ah, wewe mvokali unitumie. Wewe usilete wewe simu mshikaji wangu mimi anitumie mimi one time niko hapa. Oh, sio kweli wala.
Hata ni kwa iPhone bora ungetumia kwa AirDrop.
Ndio hivyo sasa ndio maana naambia mimi nikinamba pale sinatuma tu hapa hapa.
Si nimekwambia mimi nakupa namba yangu mzee, mbona hivyo tena?
Ah, huyo hapo ngoja aje basi. Sasa mimi picha sijapiga katika simu hiyo na kuja na simu hiyo.
Yaani umepewa ofa mpaka mtu amechukua simu yake kwa anakupiga bado tena unani.
Ah, poa tu.
Wewe huyu anazingua unajua.
Sijapiga picha kwenye simu hii sasa mbona anza kunanili? Mbona mzee wangu kama unanikataa?
Unafahamu ushamuona? Ah bana.
Unamjua ni?
Hivi vitu kama hivyo unakutana navyo au ndio kwanza umekutana navyo leo?
Ah, tunakutana navyo lakini sasa sio kama hivi, hivi imekuwa too much sasa. Sema nitamzingua sasa hivi.
Anazingua big time. Sasa ushabiki gani huo?
Au kaka umenimind mwanangu, umenimind.
Lakini hebu wewe ushabiki gani?
Fresh mwanangu mimi, niko fresh.
Umenimind.
Fresh usiwaze wala midamu yangu.
Ah, hamna. Wewe ni sasa shabiki zako mzee wangu, kwani kuna ubaya? Ah, angalia jina Balomaster. Oh, kaka anaitwa Balomaster, jina Balomaster.
Do.
Ukiona siku nyingine sio kanikataa.
Mimi vitu vingi sababu cheki.
Balomaster hapo mimi shabiki yake kitambo kutokea ile nyimbo ya kwanza mzee wangu.
Sasa na jina kabisa.
Ah.
Kwa twende.
Jina Baro Master hapa usije.
Nataka nimuona anatokea hapa kana huyu mbona kama anakuja wangu wangu huyu.
Eh.
Sasa bwana
Amesema anakaa mtaa huu sijui anasema.
Ah, mimi simfahamu bwana.
Sasa si ndio
Simfahamu.
Mimi nakaa pale
itakusumbua tena noma.
Ndio nasema hivi kameshajua, ameshajua huko hapa.
kati tu pale.
Anataka kusumbua huyo.
Sasa mimi unajua mtu ambaye unamtafuta siku zote unamsaidia hata umuone, upige naye picha. Ah, mzee wangu unataka kunikazia na wewe.
Mapato yakipatikana tunapata.
Oa bro, mwenyewe naimba, nipe support mwanangu.
Ah, huyu mwana anazingua huyu.
Amini mimi naimba kweli, mwenyewe nipe support.
Da!
Au nikuimbie kidogo?
Sasa anaweza akatoka kule akasema aje kuimbua mpaka huku. Hapa kija mimi nitamzingua hapa.
Ah, hata sasa hivi nyie mnapataga nafasi na nyie. Sasa kwani kuna ugomvi gani?
Mimi ananikata kweli yani.
Kwani ugomvi huu? Tusimame njoo basi. Ah, si unanitumia?
Kwa kama vipi tuweni tu. Tuweni tu chapu.
Tuma basi. Kuna sura moja inakuja hapo ya bi mkubwa hapo.
Hamna, haitoki.
Wewe kuna sura moja inakuja hapo, njoo.
Angalia kwanza.
Hii WhatsApp au? Mbona namba siioni sana, haujaandika.
Bado haijatoka.
Tafuta sasa. Huyu kaka kama oa, huyu kaka kama ananikazia mavokali. Uma kama angalia namba sasa kaka, angalia namba. Mbona namba yenyewe hapa haionekani?
Subiri.
Tuingie basi ndani.
Ah. Mbona miausho?
Ah, wewe analeta uduanzi huyo. Sasa sio nzuri eh. Sasa analeta sasa hataki kutoka sasa. Mbona kama huo ushabiki gani huo? Huo ushabiki gani sasa huo?
Oa.
Huo ushabiki gani sasa huo?
Oa. Njoo mwanangu.
Huo ushabiki gani sasa? Sanya, njoo tu, Sanya njoo tuue, njoo tuue Sanya, njoo tuue.
Hebu muite kijana. Hebu njoo.
Ah, ngoja nichukue hata simu ya
Achana naye.
Ah, ngoja kwanza. Njoo.
mshikaji, mwaka namba yangu anaona hata aone mshikaji.
Njoo basi. Ngoja. Njoo.
Sasa kuna tatizo.
Njoo basi.
Muda anapiga na makofi.
Oa, ili ngoja nakuja unipe namba yako.
Hebu njoo.
Unajua unaita kuna
Maana unajua, umesikia?
Eh.
Sisi tunafanya kipindi hapa, sawa? Sio kwamba hapa tumekuja kucheza. Tulia
Anaelewa sasa.
Oya, sema mwanangu, oya, oya.
basi, tulia basi. Tulia basi.
Mbona unashindwa kutulia vipi?
Ah, Mavokali mwanangu umenimind tena mwanangu.
Si tayari picha shapiga ndugu yangu.
Mwana namba anasema hiyo eti kunitumia, si ndio baadaye anafuta mimi nakuta posti mimi.
Namba gani ambayo ioni? Wewe si nimekwambia nikupe namba yangu, mbona hivyo? Basi kuelewi sasa.
Tumeandika namba mshikaji asema hiyo ni mshikaji wangu.
Subiri, tayari bado.
Bado ndo maana nataka nimwazime hata mshikaji pale na nili tupige tena.
Mimi nitakuzingua.
Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo kaka?
Mimi nitakuzingua.
Wewe si umepiga picha?
Kosa langu hapo mimi liko wapi?
Nitakuzingua.
Ndio huyu hapa nayo.
Bro, wewe katulie kwa.
Poa.
Ah, mavokali.
Ngoja nipige naye, ngoja nipige naye. Ngoja nipige naye. Tulia.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Achana, ngoja mimi nipige naye. Ngoja mimi nipige naye.
Tulia, subiri.
Shaondoka.
Ah, subiri kwanza, ngoja, ngoja.
Ngoja achana naye bwana.
Subiri. Oya.
Ashaondoka.
Usipige naye bwana.
Oya, acha basi mambo yako vipi?
Ngoja. Ngoja.
Kwa kaka anataka kunipiga.
Ah, sogea. Ah, vuka sasa njoo. Habari zako mbona habari zako za kishamba eh?
Utakupiga sasa hivi wewe.
Ah. Kwa inaonekana mshamba tena mshikaji wangu.
Wewe shabiki gani huo? Wewe shabiki gani huo?
Wewe ushabiki gani wa kibweke hivyo na wewe?
Wewe shabiki gani?
Baridi mwanangu. Baridi.
Wewe shabiki gani huo?
Baridi poa, endeleeni wazee, baridi.
Poa, jikatae basi.
Baridi, mimi nipo hapa kwa mwana baridi. Baridi.
Upo hapo nini sasa?
Mimi sipo kwa mwanangu, huu mtaa wangu. Uje mnaendelea, mimi siji huko baridi. Siongei huko tena, mimi nipo huko.
Tulikuwa tunafanya hapa interview, shabiki akatokea gasi gasi za hapa inakukata eh?
Ah. Haya mambo yameshapita mimi.
Hmm?
Hiyo inakata watu wengine tofauti kama ambao hawapendi kuelewa inakata, lakini mimi niko fresh, niko normal.
Au sio?
Niko normal sababu hivi ndio changamoto ambazo tunakutana nazo wasanii. Kwa hiyo
Anaonyesha ndio kwa sababu kutoka tuko hapa mpaka sasa hivi hajaondoka.
mtu akitaka
Wewe kama ni shabiki anayeku. Sasa hapo tunaiwekaje? Maana bado nilikuwa naifikiria hapa. Kwa sababu toka tumeanza mpaka tunamaliza bado yupo. Ni shabiki ambaye unahisi anakukubali au ni ana matatizo au ana kitu chake anakitaka?
Huyu mwana huyu shabiki.
Wewe hebu mtumie, hebu mtumie.
Hamna bwana, mbona mimi ningeambiwa kama umetuma kaka, mbona unifanyia hivyo mshikaji wangu?
Shabiki huyu, umesikia?
Ah.
Huyu shabiki. Lakini
Nitumie.
Anakukubali.
sasa
Basi tuma kwa ID ile pale.
Umezidisha.
kukubali, lakini sasa mashabiki kama hawa wanakuwa wazinguaji hawa.
Njoo basi utume hata hapa. Mbona nikazia? Njoo basi. Oa, wewe simu yako sina nili mwanangu akutumia hata hapo picha zangu.
Kwa nini?
Mimi nampa namba umboy Mbona mwana hana roho hiyo mshikaji wangu.
Huyu shabiki kweli, lakini sasa da wengine wanakuwa na matatizo yao. Mimi nakwambia.
Na huo unafanyaje sasa ukutana na shabiki kama huyo? Kuna haja ya kumtia mabanzi? Kama unaturuhusu tumtie mabanzi, si tumtie mabanzi.
Mwacheni. Huyo mwacheni, anaondoka sasa hivi, anatumia hapo shida yake picha. Huyu anataka picha. Tumie nini?
Sasa kunitumia tu kunazingua kweli.
Katumwa?
Namba anayo huyo hapo.
Kuna mashabiki duniani na viazi. Yaani kuna mashabiki wengine.
Eh?
Mimi hii
Sasa CD.
Kama si kuna shabiki mmoja amekwambia bwana
MB haina. MB haina. Tumie basi.
Unapita, unafanya, unaenda, unarudi, unaenda, unarudi, unamaliza unazingua.
Ah, sasa kwani kuna ubaya? Kosa langu liko wapi?
Bro.
Nini mimi kosa langu? Eti kaka mimi kosa langu liko wapi?
Hao mwana mgumu kuelewa huyo.
Hebu muite msikilize.
Namba naandika nashindwa kunionyesha nitumie picha kweli?
Ah, wewe muite.
Unakosa baba.
Muite afu msikilize afu tuone.
Sasa kwa nini mimi ananifanyia hivi mzee wangu?
Unakosa kama Chamwino.
Ah, hapana, tunaongea ukweli au ninakosa kaka?
Hebu njoo.
Mimi
Inabidi sasa uongee naye tu.
Mwache, hebu ngoja tumsikilize. Ngoja tumsikilize.
eti yaani mimi nimempa kabisa namba.
Njoo mwanangu.
Njoo, njoo mara moja. Njoo mwanangu.
Ah.
Mwana.
Hebu ongea naye, tuongee naye. Ongea naye.
Kama mnavyofanyia sio poa wanangu.
Hebu kaa hapo. Ongea na Mavo, ongea na kuita.
Sasa kaka kweli mimi nakosa ndugu yangu. Basi mimi basi ngoja nipige goti basi kaka, mimi kosa langu liko wapi?
Ongea basi na kwani
Mimi mwambie wananilii.
Ah, bana acha bana.
kaa hapo.
Poa, anakutumia basi mwanangu, anakutumia.
Sasa kwani kosa mshikaji wangu kweli mimi shabiki kweli mashabiki zangu mnatufanyia hivyo kweli kaka?
Sio kosa.
Basi hapa.
Ndugu yangu, wewe umetaka picha? Umepiga picha tayari.
Nimeandika na sawa, nimeandika namba.
Namba.
Sawa, nimeandika namba. Nimeandika namba. Mwana ajifanya ioni. Mbona siioni? Mbona siioni? Kweli, najua baadaye nafuta. Umeelewa vizuri? Najua baadaye nafuta.
Wewe ngoja.
Afu ile producer zako.
Wewe sawa, sikia. Wewe ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa huyu Mavokali?
Leta mimi nikuandikie namba.
Au umetumwa ndugu yangu?
Kwa the way anavyo kwa hapana, mimi nitumwe na nani? Wewe sikia bro, mimi nakaa hapo. Huyu mwana mwenyewe anajua nimekuja kuchukua CD, mimi nakaa hapo. Umeelewa vizuri? Sema ile point kwamba huyu kumzee yaani kumsikiliza kwamba ile anatoka. Kipengele cha kumuona kwa simuoni. Hasa ukipata bahati kama hii si unakuja kaka.
Wewe umejuaje anakaa hapa? Wewe umejuaje anakaa hapa?
Ah, sasa mtu mkubwa wewe ukimuulizia hata boda boda Mavokali anakaa hapa anamjua. Twende kwenye boda boda wale pale.
Kwa msumbufu mwenzio anafanya interview.
So msumbufu mwana yule pale.
Sikia, sikia basi mwanangu.
Hataki kuandika namba.
Sikia, sikia, sikia.
Basi andika basi andika.
Sikia basi, sikiliza basi ndugu yangu, sikiliza.
Njoo mwanangu.
Kwa shida yako
Bwana yani mwanao yani mimi
Shida yako nini?
sikiliza basi. Ah, sikia.
ninachojua sikia sasa kaka nikwambie.
Ngoja basi nikwambie kitu sasa. Mbona kama hivyo?
Nakusikia kaka.
Unajua kuna muda unazingua.
Ah, mimi nakurespect, mimi nakurespect.
Basi basi kama respect basi tulia basi.
Baridi baridi.
Yaani katika mashabiki zangu wewe ndio utakuwa shabiki ya kwanza ambaye unaenda tofauti na mimi.
Hapana, kwa
Sasa
Katumwa na nani?
sababu
kama hapana nisikilize basi.
Sijui nimemtumia ule, enda kachukue picha yake kwa ule.
Tulia.
wewe kakutumia?
Eh, wende.
Tulia leo.
Kakutumia kweli?
Ah, unazingua siende kule.
Ah, lazima tufanye nanili.
Ukanikasirisha sasa.
Ah, baridi kama katuma.
Amka.
Ah, sikia.
Baridi.
Amka, amka.
Ngoja basi kwanza nimalizane naye, sasa naongea naye.
Sikia.
Mavokali huyu anazingua huyu.
Si tayari fresh.
Fresh, nashukuru.
Au sio?
Kaka nashukuru, mimi shabiki yako nashukuru.
Baridi sana mwanangu, au sio?
Baridi.
Poa, support goma jipya limetoka, au sio?
Baridi nimelisikia hilo na rayvanny.
Eh.
Mimi kila siku nalicheza, afu kaka hata kanikataa vipi sasa?
Baridi. Baridi mwanangu.
Umeridhika?
Wewe vipi babu? Mpaka goma la rayvanny nalijua, meva Christmas.
Mia.
Eh?
Nakubali.
Sasa nataka kata hivi kaka unanikataa mwanangu.
Najui bwana.
Eh?
Ah, ngoja niziangalie.
Najui. Hao washabiki najui wapi?
Ah, yaani mimi nakukubali, yani bro nakukubali.
Baridi mwanangu.
Mimi goma natoka mimi nalifuatilia nalijua.
Poa mia mwanangu. Fresh hapa tumemaliza fresh eh?
Ah, kuna nili.
Halo.
Fresh.
Ah, ngoja kwanza nihakikishe.
Ah, oa kama hakikisha wewe hapa atakuja kufanya fujo hapa, mimi nitakuja sasa naenda kuhakikisha wapi?
Ngoja nihakikishe.
Akija mimi namzingua sana, mimi nakwambia.
Mpige bwana.
Sinaangalia picha.
Mpige.
Oa, njoo tuone sasa.
Mpige, usimpige na mpige kibao.
Ah. Sasa kibao
Sio ukampiga,
Simu wapi?
si anarudi sasa, unampiga kibao cha nini sasa?
ukimpiga na muni huyo unaweza kaanguka paka zimie sasa.
Kibao si anarudi sasa.
Eh? Mavokali mtu mzito, na hapa tumekuja kwake kabisa nyumbani. Eh bwana, kuna chochote kitu kwa cha sisi kula?
Chochote kitu cha kula.
Eh.
Kama mtaka kula mtakula, msijali, nimefika nyumbani.
Eh.
Kwa mtakula msijali.
Unyama ni mwingi na mwanangu Mavokali. Mapopo, twende basi.
Eh?
Twende.
Huyo mwana msikia mwana.
Achana naye huyo. Twende tuimbe bwana.
Eh.
Twende 1 2. Oya.
I wanna be a soldier, oh, soldier, oh, soldier, oh. Anything I do for you. Mwana anazingua.
Oa, hajatuma bwana.
Hajatuma?
Kumbe oa mshamba mwenyewe MB ana mshikaji wangu.
Kwa mtu kusanya hiyo.
Oa, ujue hii picha kubwa mwanangu.
Unapata
Hivyo unaelewa kweli kwa msanii? Picha kubwa hiyo wanangu.
Hebu njoo tumalizie bwana.
focus nzuri hapa anapiga.
Picha kubwa.
Oya, mtumie basi.
Oa, kwani Mavokali we bando una kaka?
Eh, mtumie bwana.
Oa Mavokali we bando una nitumie.
Ngoja tumalizie, njoo tumalizie.
Wewe si unatumiwa babu vipi?
Ah, wewe hana tena nili mshikaji wangu.
Achana naye bwana. Anataka kuchanganya nini ule? Njoo tumalizie bwana. Tupige. I wanna be a soldier, oh, soldier, oh, soldier.
Anything I do for you. So let me give my number, oh, number, oh, number, oh.
Number oh, number oh, number oh.
Can you be my commando?
Can you be my commando?
Commando.
Commando. Mapopo popo popo mbona
Na umeshalala.
Hiyo hapo hiyo.
wanaona haya.
Blaza anataka kunikataa kati mimi nyimbo naijua.
Nafsi yangu isha sha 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 sha.
Nyimbo na mapo po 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 po
Njoo, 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 njoo tuimbe basi.
Mwanangu anazingua sana.
po po.
Njoo. Njoo
Tuimbe wote.
Oya,
tuimbe, njoo.
Oh, hapa Yesu tunatafuta mapo
hapa si tumeua tayari.
Njoo tuimbe.
po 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 po.
Njoo, njoo.
Ambene sasa aende.
Hamna, mwache bwana shabiki, twende mapopo.
Po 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 ameshalala.
We.
Unaisikia hiyo?
Ehe.
Alafu kwanza kwanza hujakaa mlio kwenyewe hujakaa kupigana pigana kiugomvi ugomvi mshikaji wangu.
Nakubali damu.
Unataka kunizingua tena mzee wangu.
Nakubali.
Bi baba yangu mjumbe pale.
Sawa poa.
Ni kwa kama mjunga tufanyaje?
Mimi singeenda kishtaki sheria si ipo.
Oya, sema nini mwanangu?
Lakini mimi shabiki yake.
Sema nini? Njoo. Oya, sema nini? Huyu jamaa sisi tupo naye mwanangu.
Mambo kali.
Huku.
Ah, sema mnazingua sana. Haki ya Mungu tena.
Hii hapa hii.
Ah.
Oya, hii hapa hii. Hii hapa hii.
Zingua sana rafiki yangu. Da.
Bwana
Poa mwanangu. Fresh na da.
Hivi ni kweli umenasa baba?
Da.
Wewe unataka kuchukulia gongo, mimi nimeliona ile pale.
Da. Yangekuwa mengine hapa.
Da. Bwana pole
Nakuamini sana.
Hiyo ndo 2023.
Oh, umetisha.
Wala ameniweza.
Unyama ni mwingi.
Ameniweza sana.
Amepatikana. Umepatikana hujapatikana baba?
Ai bwana nimepatikana. Unajua mimi jamaa ghafla tumemwona katokea. Unajua alinikata kabisa nikaona da. Katokea huku. Unajua nikafika hapa na mtu simuelewi. Da. Bwana nimepatikana.
Umepatikana.
Na mwamba ngoja mlishie CD yako
Ah, yala noma sana.
Oya, unyama huu hapa mwanetu leo kanasa.
Unajua nilishazoea kivingine, leo imekuja kivingine.
Ushazoea mtaani. Hivi vile ukionaga mtaani vile tunavyozingua watu wanajaa nini kwenye akili yako unasemaga aje hao wanajaaje, wanashukuaje mbona eh?
Unajua hata bwana hii imekuja bwana, hivi ni kweli ni ubunifu sana kusema kweli. Kwa sababu mimi sikujua. Sababu ingekuwa ni kule tungeenda mtaani, mimi ningekuwa najua kabisa kwamba issue ni ya mtaani. Kwamba najua hapa chochote kinaweza kutokea, lakini kimeni surprise nyumbani, afu kitu kimetokea nyumbani. Nyumbani kwangu, kwa lazima nishtuke. Da, bwana nilikuwa na hasira kusema kweli, na ningemdhuru je isingekuwa nyinyi kabisa. Da.
Bwana, mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Mavokali leo ameingia kwenye 18 za Motown Sanya. Hivi ni kweli?
Da.
Tumechukua mji huu.
Kabisa.
Tumechukua mji. Oya, unyama uwapo, mimi naweza nikasema sina la kufanya zaidi ya kumwacha. Bwana mwanangu nenda kapumzike.
Da, shukrani sana.
Kapumzike.
Shukrani sana.
Ehe, Jumanne ijayo kwenye Hivi ni Kweli.
Sasa hata sasa hivi na flash au ndio nyimbo mambo ya CD yako kama tunaenda kwenye
Hebu msikilize kwanza.
Ushaleta CD, nimeenda chapu kuchukua sasa.
CD na nyimbo ngapi?
Ina nyimbo tatu.
Ah, imepata vumbi njiani barabarani, basi unaambia mpaka dawa fili, basi vumbi lake basi yala.
Nenda kamwambie, aha, kwa jinsi ninavyompenda mi, aha.
Tupe remix ambayo umesema unayo ulioimba.
Ndio tunaiandaa, lakini mimi nilikuwa sijaiandika, sijaimaliza kabisa. Ndio maana.
Tuendelea kuitazama Wasafi TV, Africa is watching, nembo mtaa Motown Sanya, behind the camera Baba Nahia, Chobi Dar es Salaam, Jaco au sio Badman Jizi au vipi bwana? Dereva ni Juma au Juma Dere, unyama ni mwingi, Juma Msafi au vipi bwana? So tukutane tena next time. Abdi Shuzi, miguu mikali OG kabisa. Nguo kali unazipata kutoka kwa Oscar Fashion, sogea pale upate nguo zako kali kinyamwezi kabisa. Viatu OG kabisa kutoka kwa Abdi Shuzi. Oya, sisi tunaondoka.